Taarifa za huyo binti aliye katika hali ya kufa. Maana nimekuja sasa hivi mbio mbio, na kule nimewaambia ni vizuri nifike kwa ajili ya kuja kuleta taarifa na kwa watu wawili msiwakufa. Wewe binti zako wako hapa. Sasa ni hatari sana. Kwa jina la Yesu, kila mauti ninabatilisha hali ya kufa. Kwa jina la Yesu, kila tarehe iliyopangwa naifuta. Kila aliyepangwa navuruga huo mpango, navuruga, navuruga, navuruga. Walikuwa watu wawili, naruhusu wote ambao wako kwenye mpango mbaya huo, navuruga huo mpango, navuruga. Haribika kila kikao kilichokaliwa makaburini, kila ajenda iliyopangwa kuhusu hao watu wawili ivunjike, ivunjike, ivunjike hiyo ratiba kwa jina la Yesu. Huyu aliyelala pale, amka huko. Huyu aliyelala hapo katika hali ya kufa, amka huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pitia hao waliopo hapa na iondoe hiyo hali ya kufa, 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 hiyo hali ya kufa huyo mtu, hiyo hali ya kufa huyo, hiyo hali ya mauti, hiyo hali ya kufa ivunjike, vunjika, vunjika, vunjika kwa hao watu walioijia msaada, hao watu waliotaka msaada. Naachilia msaada wa kutengua, natengua, natengua matamko, natengua matamko, natengua matamko kwa jina la Yesu. Natengua machawi, matamko ya mizimu waliyekusudia kubeba mtu, natangua hayo, natangua, natangua. Na huyo aliyelala hapo, huyo aliyelazwa hapo, huyo aliyeketi.